Unajua sio kila abaya anafaa kuvaa mtoto wa kike. Kuna sifa na vigezo. Tazama Mama Mawigi alivyovaa. Mtu ukimwangalia unaweza ukasema umalizane naye ujana. Lakini unawaza koi atanitaja anko au baba. Unamwona nyamaze kimya. Lakini mwangalie Wolper. Hapa tulikuwa tunazungumza Wolper, umeona kashika hii mkononi, izumu, umeona kashika.
Yes.
Hapa alikuwa anaeleza wasichana wenzie na wakina baba.
Yeah, stara, stara, stara ni kitu kizuri sana.
Jamani, msamaha kabisa.
Kwa hiyo tumepata mkombozi katuletea abaya nzuri.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wanaogopa kuvaa abaya kwa sababu ni bei, lakini Asha Classic ameleta ni abaya ambazo ziko affordable, bei kabisa ya Kitanzania.
Kweli.
Kwa hiyo hata wewe mister unaweza ukaja ukamchukulia mkeo, mama mkwe na mpendwa wako abaya. Zipo rangi tofauti tofauti, kama unaona watu walionizunguka hapa wote wamevaa, hao wadada wamevaa, zimewapendeza, na mimi pia hii niliyoivaa pia ipo inapatikana.
Ndio.
Lakini wale wateja wa jumla wa mikoani, nje ya nchi, wote tunawahudumia.
Ndio, ndio.
Abaya za jumla zipo na rejareja. Lakini wewe binti mama unayejipenda, hata ukitaka wewe kununua wewe mwenyewe utakuja utachukua labda abaya 5, tutakuuzia pia kwa bei ya jumla. Kwa hiyo karibuni sana, abaya ni nzuri na stara ni inapendeza kwa mwezi huu.
Yani kuna
Mama wa Kihaya umsikize.
jamani, Mwijaku ana makelele.
Nilikuwa nasema make mimi koi ananiita baba mpaka sasa hivi.
Labda nao uvae abaya kuite shangazi.
Nalivaa.
Bwana, kuna jambo hujalisema Wolper hapo. Material. Material ya hizi abaya hizi. Unajua abaya nyingine kule mtu akitembea unaweza kusema ni mfuko wa plastiki umechomoka umetundikwa juu ya mti.
Ni kweli kabisa.
Huko waya waya waya, mwili uko mbele, abaya iko nyuma. Lakini abaya hizi material, yani ukitundika kwenye mwili inayofuata mwili ulivyo. Mimi sasa sisemi vingi, si wananiona msemi.
Ni kweli. Ya, mambo ni moto.
Leo Muha anataka kuoa eti.
Alafu tutaongea kuhusu pochi.
Hapo chiletu.
Oh, wewe?
Na hivyo umenishika hivi, walisema wewe upamkutana naye atakupiga. Leo tumekutana kwenye abaya. Aka Mchaga ana bageni na mimi ninunue pochi.
Na mmependeza.
Mimi sina watoto wadogo tena, wewe utabebea nini vile vya kuchemsha?
Hapana.
No, si nipo mimi.
Kama mnavyoona abaya ziko kwenye size za watu wote. Oh, mi mnene kama Love jamani, na limebaki. Tukija hata sisi wawili tunavaa na tunapendeza kama hivi. Sasa hivi ni wakati wa kutafuta futari.
Kabisa.
So unaenda kwenye futari umevaa kimini. Njoo Asha Classic, chukua abaya zako tano, unakuwa unabadilisha tu. Ukialikwa huku hivi, ukialikwa hivi, yani unakuwa huyu mbona kama anazo nyingi, kumbe ni tano tu, ile unakuwa una mix mix. So karibuni sana. As you can see, abaya we look very demure, very classic na tumependeza.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyotutendea. Ametupa kibali na ametupa pia neema ya kufika katika majira haya kwa ajili ya kuzindua Abaya Classic. Ahadi ambayo nawaahidi wateja wangu ni kwamba mzigo upo wa kutosha.
Ndio.
Yaani ni mimina mimina tena.
Watu wa mkoani taarifa iwafikie hiyo.
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tunauza kwa jumla, tuna mawakala kila mahali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na pia tuna magrupu mengi yana watu zaidi ya 10,000. Mnaweza ungwa kwenye magrupu. Tena kwenye social media tuna mitandao ya kijamii, tuko TikTok na tuko Instagram na tuko FB pia. Kwa hiyo ombi langu, naomba msiwe mnabezi sana kwenye mitandao. Chukueni namba za simu, njoni tuwaunge kwenye magrupu yetu, muwe mnaona vitu vipya kila siku, kwa sababu sometime huwa hatuposti kwa sababu inakuwa sold out.
Ndio, ndio.
Yeah, epuka sold out, wahi mapema. Kama wewe ni mfanyabiashara, huu ndio wakati wako wa kufanya biashara na Asha Classic Outfit.
Jamani, mmesikia Asha Classic out.
Outfit.